Kama ilivyo desturi duniani kote, kila nchi inatumia alama mbalimbali kwenye pesa zake, iwe ni noti au sarafu, ikiwa ni njia mojawapo ya kuenzi utamaduni wake na kubainisha jumbe mbalimbali kwa wananchi wake na raia wengine wa kigeni. Kwa wakati huu nakuletea baadhi ya alama katika dola ya Marekani na maana zake halisi na zile zinazodhaniwa. Kwanza kabisa, ukiangalia katika dola hii utaona kuna pembe tatu ambayo ina jicho ndani yake. Hili ni jicho ndani ya umbo la pembe tatu. Ni moja ya alama inayohusishwa na masuala ya ushetani ambao pia imeonekana kuwa na uhusiano wa karibu na Illuminati, kundi la watu matajiri linalosemekana kwamba utafuta kumiliki mali za dunia kwa nguvu ya shetani. Alama hii ya jicho inadhaniwa kuficha kitu fulani kwa sababu yenyewe ipo sehemu fiche kiasi kwamba sio rahisi kwa mtu kuitambua kwa macho yake moja kwa moja. Alama ya pili inayopatikana katika dola hii ya Kimarekani ni mishale 13, ngao na mzeituni. Inamaanisha vita, na kila mshale unawakilisha moja ya majimbo 13 ya asili. Watu wanaotunga sheria katika Congress pia hufanya maamuzi kuhusu vita. Ngao ina rangi nyekundu, nyeupe na bluu kama bendera ya Amerika. Sehemu ya bluu inawakilisha Congress. Mishale na tawi la mzeituni kwa pamoja zinaashiria kwamba Marekani ina tamaa kubwa ya amani, lakini itakuwa tayari kwa vita pia. Tatu, maneno yaliyoandikwa In God We Trust. Ukichunguza dola ya Marekani kuna sehemu ameandika In God We Trust, yaani wanaamini katika Mungu. Je, ni Mungu gani? Ushawahi kujiuliza hili? Au wewe unafikiri ni Mungu muumba mbingu na nchi? Nne ni namba za Kirumi. Pale kwenye dola chini ya piramidi utaziona namba za Kirumi zilizoandikwa namna hii. Hizi namba ukiziweka kwenye namba zetu za kawaida utagundua ni 1776. Hapa kuna nadharia mbili pingani. Nadharia ya kwanza ni mwaka ambao Illuminati ilianzishwa na Mjerumani aitwaye Adam Weishaupt. Nadharia ya pili ni mwaka ambao Amerika ilipata uhuru wake. Bado hakuna maana sahihi juu ya tafsiri ya namba hizi. Inatafsiriwa kama alama ya kumwabudu Mungu. Tano ni uwepo wa piramidi. Piramidi inatafsiriwa kama alama ya kumwabudu Mungu. Hizi piramidi unaweza kuziona mahala ambapo kuna watu wengi wa Illuminati. Zinaonekana sehemu mbalimbali. Ipo pale Washington, ipo Vatican, ipo London. Sasa hizi piramidi humaanisha nini? Vile vile piramidi kwenye dola ukiangalia ina matofali 13. Kwa nini namba 13? Ushawahi kujiuliza hilo? Ngoja nikujibu. Hii dunia ipo chini ya familia 13 ambazo zinaiongoza kwa namna wanavyotaka wao, na hao watu ni familia. Hizi familia zinamiliki utajiri humu duniani kwa asilimia 99, huku sisi tuliobaki tukimiliki utajiri huo kwa asilimia 1 tu. 6. Maneno ya Kilatini yanayosomeka Novus Ordo Seclorum. Maneno haya tafsiri yake ni kuwa The New World Order of Ages, kauli mbiu iliyoanzishwa na Charles Thomson akidai kuwa alikuwa akimaanisha the beginning of the new America era at the date of Declaration of Independence at 1776, wakati wa uhuru wa Marekani. 7. Maneno yanayosomeka E Pluribus Unum na alama ya mwewe. Hili ni neno la Kilatini ambao tafsiri yake kwa Kiingereza ni out of many au one from many, yani umoja. Neno lenyewe lina herufi 13 zinazomaanisha makoloni 13 yaliyoungana na kuunda taifa moja. Kwa sasa ukiangalia bendera ya Marekani utaona kuna nyota 13. Picha ya mwewe. Ukiangalia katika dola hii ya Kimarekani utaona kuna mwewe aliyeshikilia matawi ya mzeituni na mishale 13. Hii inamaanisha kwamba Marekani ni nchi yenye shauku kubwa ya amani, lakini pia ipo tayari kwa vita endapo italazimika kupigana.
Nane ni uwepo wa alama za utambulisho wa benki. Utambulisha ni benki gani au ipi ambapo noti husika imetengenezwa katika majimbo mbalimbali ya Marekani, aidha ni Boston, New York na kadhalika. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.